Lawama zisokwisha zanitesa wangu moyo, nahangaika kutwa, sioni wa kushika mkono. Lawama zisokwisha, yeah. Zanitesa wangu moyo, nahangaika kutwa, sioni wa kushika mkono. Naweza ukafanya jambo jema, ubaya moja ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa moja. Naweza ukafanya jambo jema, ubaya moja ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa moja. Lawama, lawama.
Chiku.
Be.
Hebu njoo mara moja.
Oh, niambie. Yaani napata sielewi tangu kaka katoka. Amesema anakuja. Hiyo nakuja majaliwa.
Wewe nao unakuwaga unaga akili muda mwingine. Sasa wewe kumwaza kaka kweli wewe kuhusu chakula sisi wewe.
Maana yeye alisema ndio kachukua hela na mama.
Ameenda kwenye pombe.
Habari zenu.
Salama.
Kimondo nimemkuta.
Hayupo.
Sasa naombeni mnisikilize. Nyinyi si wadogo zake.
Ndio sisi.
Akirudi mwambieni nilifata pesa yangu.
Pesa gani?
Nimemkopesha pesa.
Hela.
Kwa makubaliano gani yani mpaka mkajikopesha
Hehe.
Hiyo haijalishi, mimi nimemkopesha pesa.
hizo hela?
Yaani Kimondo ndio umeona mtu akumkopesha pesa, anamaliza vilabu vyote.
Wewe kaka umechanganyikiwa kweli yani.
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa, si ndio?
Wewe unajua upo timamu?
Akifika mwambieni, mpeni ujumbe wangu kwamba mimi nimefika hapa nataka pesa yangu.
Kaka.
Na kama asiponipa pesa,
Kwanza kaka usitupige biti sisi sawa? Hivi wewe kaka unajielewa wewe?
sasa kumbe
Akili zako zipo sawa kweli wewe?
kwa hiyo mimi sijielewi.
Ha!
Nyinyi si wadogo zake?
Ndio sisi.
Ndio sisi.
Si ndugu zake nyinyi?
Ndio.
Sasa mnataka nikamwambie nani?
Wewe wa ajabu.
Wakati mnakopeshana ungekuja kwanza nyumbani ukaniambia ukatuambia jamani tuna shida Kimondo katuomba hela tumkopeshe. Umekopeshana huko sasa hivi amekushinda kuja nyumbani pia
Kimondo,
Kwa hiyo mimi
Kimondo nyumbani.
Kimondo.
amenishinda.
Wewe ungekuwa amekuweza ungemalizana naye kule, amekushinda ndio maana umekuja nyumbani.
Nyinyi si ndugu zake, sio wanawake.
Hapa nyumbani.
Tena kwa taarifa yako umeliwa. Upo. Kaka yako kamkopesha hela.
Sasa nisikilizeni.
Hapo umejichanganya.
Sasa nisikilizeni. Nyinyi si wadogo zake?
Ndio.
Basi hata ndugu anaweza kulipa.
Huyo ndugu atakayekulipa kamtafute.
Baba utajua hujui. Kimondo huyo cha pombe anayojulikana Samaria nzima.
Kamtafute akulipe.
Umeliwa.
Kamtafute SPJ.
Vipi, mbona unakuja kazi kishari?
Kishari ndio. Mpenzi wako kanipiga, yani kanipiga kisa wewe.
Dadako kakupiga?
Ndio.
Kwa nini nimefanya nini mpaka kukupiga?
Kisa wewe.
Kisa mimi?
Ndio.
Mimi nimefanya nini mpaka ugombane na dadako?
Unakumbuka ile siku natoka hapa kwako, nimerudi nyumbani nakutana na sister mlangoni, ameniambia umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwa bwana wako. Maana kanitemea shiti na mimi nikamjibu vile.
Sasa wewe naye, kwa nini umwambie hivyo?
Aha, kumbe utaki nimwambie mimi nakupenda ndio maana nimemwambia. Mimi nimemwambia kwa sababu nakupenda. Au wewe unampenda yule kuzidi kushinda mimi, si ndio?
Hapana, sio hivyo, sio hivyo, sikia nikwambie.
Ndio, ndio maana unaniuliza niambia wa nini?
Umekosea kumwambia yule ni dadako na unajua kabisa mimi natoka naye. Kwa nini umwambie maneno kama hayo? Lazima tu atakupiga. Kwanza atafurahia. Umekosea.
Kumbe wewe unipendi, ndio maana unaniambia nimekosea mimi kumwambia vile, si ndio?
Hapana, sikia nikwambie.
Unipendi, mimi najua unipendi.
Sio kwamba sikupendi. Tulia basi. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Unanichezea tu, mimi sitaki.
Unasikia? Unasikia? Mimi sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda. Ila ulichokosea ni kwenda kumwambia dadako kwamba mimi nimetoka na wewe. Ningekuwa sikupendi hapa sasa ningekurudisha kwa sababu tayari nishatoka na wewe, ningekufukuza. Unaona?
Sasa hivi tunakomeshana, yaani nitamkomesha na hapa nilivyokuja siondoki na wala na wewe hapa hapa mpaka kesho.
Sawa.
Na kesho ikiwezekana ninaweza nikachukua mabegi nikaja kuhamia kwako.
Ah, tulia basi.
Nimemwambia.
Sasa kwani nikupokee? Hmm? Usilie basi.
Mimi najua unipenda, unampenda dada.
Mimi nakupenda wewe. Kwanza vitu unavyonipa wewe, dadako anipi yule.
Wewe muongo.
Ngoja umenizidi pakubwa. Umenizidi pakubwa sana. Sawa. Em, jiamini basi. Hilo sio unaenda kumwambia basi dadako na wewe bwana.
Naambia tukomeshane, sasa ananidunda mimi.
Ah ah. Ukimwambia atakupiga tena yule. Mimi namjua, wewe unamjua alivyo kichaa babako.
Mimi sitaki. Sasa mimi ananipiga mimi nakuwa namkomesha kihivyo.
Sio, leo mpaka twende ndani, twende ndani. Twende.
Ndio nikubebe.
Baby.
Napenda.
Eti yule rafiki yako kweli ana akili kweli?
Rafiki yangu huyu kijana wako.
Eh, kijana wangu mimi.
Akili anazo.
Anazo kweli sawa sawa?
Anazo akili.
Anamkopesha mlevi pesa? Anategemea atamlipa nini sasa mtu kalewa, mlevi amelewa, unamkopesha pesa. Mategemeo yake nini?
Ila kuhusu hilo, mimi nilimshauri sana rafiki yangu. Nimwambia bwana wale wana usiwape hela. Wale ni walevi. Hata muda wao wa kurudi majumbani kwao huko haujulikani. Wale wanalala baa, kukikucha na nguo zimefuliwa pale pale.
Aisee, ulevi mbaya sana. Kwa hiyo yeye akaamua kuwakopesha pesa ili wazidi kulala tu kilabuni. Yule bwana akili zake mbovu sana. Mimi namshangaa sana. Yaani kijana wangu yule akili zake yani ni sawa sawa tena na mlevi aliyemkopesha pesa. Zinafanana tu hivyo. Alafu sasa ajabu, eti anawadai kwa nguvu anataka kuwapiga. Sasa wewe na akili zako kabisa, mimi namlaumu sana yule kijana wangu. Hivi wewe na akili zako kabisa, pesa ya kwako mwenyewe umeipata kwa jasho. Mlevi anakuja naomba niazime shilingi 20,000. Hachukui, na anategemea nini pale yeye?
Lakini mimi nitaongea naye kwa mara ya pili. Nitaongea naye tena nimshauri. Tutakapoishia mimi nitakujulisha mzee wetu.
Basi sawa.
Haya
Mimi mwenyewe nitamwambia mara nyingine tena. Asiponielewa shauri yake.
Basi sawa.
Sheria mkononi kumpiga mtu akienda gerezani mimi si.
Haya sawa.
Shauri yake. Haya bwana.
Umeona sasa nanili? Dai. Unajua mimi nakuambia kila siku nakupenda nakupenda hutaki oh. Mimi ukitaka oh mpaka nikulete simu. Chuma hichi hapa. Chakuletea. Nataka kajibu kangu leo. Kizima hicho. Kizima kitu hicho. Ukiona? Jibu langu vipi? Kweli. Sasa unajua ninapokupenda. Ah, wewe Mpangala atakoma. Yaani Mpangala tukutane Mkombozi. Na mtambia sasa mbia baba, mimi sasa hivi kwanza nataka niache pombe, si ndio? Ambia nataka niache pombe nioe. Ni na wewe dai, unajua moyo wangu wote upo kwako eh.
Kweli unaongea ni ya kweli haya?
Mtoto sijata kudanganya mtu. Unajua? Yaani leo Mpangala atakoma nakwambia. Endelea tu kunipenda sawa? Unajua mimi nakupenda.
Kwa hata kasimu
Au kasema nimenunua 40,000. Si mzuri sana hii. Unaona?
Ehe, wewe cha pombe wewe. Wewe cha pombe. Wewe. Alafu na wewe unaiba simu yangu unakuja kuonga. Sinaongea na wewe unaiba simu yangu unakuja kuonga. Wewe.
Na muongo aje kwa mkweli basi na wewe.
Kwa si simu yangu hii, si simu yangu hii. Hizi simu alafu wewe. Alafu na nyewe wanawake mwe mnaangalia. Sio kila mwanaume anayekutongoza unakubali.
Wewe, kumbe simu umeiba.
Ya Mungu tena sijaiba, mimi muongo.
Sio muongo, angekuwa muongo angekuja kuipata simu yake.
Unipenda unipende.
Achana.
Dai Nesi. Dai, mwanzo nakupenda dai.
Achana na mimi usinifuatilie. Achana na mimi, nikwambia